Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So sometimes I like answering random comments to my fans. So this is my fan, anaitwa Nishi, anasema, "Thank you dear, pia mimi nimekuja na visit visa, lakini sahii niko na shida, nashindwa, sina ofisi, nitasaidiwa na Mungu, nimefungiwa wifi, natumia data." Visit visa watu wote huendanga maybe Saudi Arabia for the first time, mnatumia visit visa, ndio bosi wako anakutafutia ikama. Ikama ni ID ya hiyo nchi. Sometimes kuna watu huenda direct, kuna watu wanaendanga direct, unaconnectiwa na rafiki mwenye anafanya kazi kwa boss mwingine, kwa mwarabu mwingine, so unapewa visit visa, anakutafutia visit visa. Maybe hajafuata the right procedure ya kukuchukua kutoka kwa ofisi, so umeenda direct kwa boss. Watu kama hao hupitia shida sana, kwa sababu anajua saa zingine pia amekuchukua illegally na ajui vile ataanza hiyo process, pia anajua sheria it will itamcost, so inakuwa shida wewe kusaidika. Sasa unaona huyu mwanadada anasema alienda na visit visa na anajua ni kitu anajua alienda direct, so saa hii maisha inamkalia ngumu, wamemnyima wifi, anatumia data, maybe itafika wakati hawatamlipa, atalilia nani? Sometimes visit visa uwanga iko na maneno yake. Hata kuna watu unapata mtu unatafuta pesa yako ndio unatafuta maybe visa, visit visa ndio ukifika hiyo nchi maybe ujitafutie kazi. Ukifika pale hiyo visa ina expire kabla hujapata kazi. Because unajua hiyo visit visa is for only 3 months. Naona kwa nchi yetu kama Kenya kuna watu wamemaliza maybe campus, wamekaa many years without a job. Sembuse kuenda 3 months ndio ungoje utafute bed space. Na bed space sio ati iko cheap kwa hizi nchi zingine zenye watu wanaenda kama Dubai, Qatar. Utafute bed space yenye inakucost maybe 30,000 na hujapata kazi for 3 months, maybe ni 90K, na hujapata kazi, visit visa yako ime expire. So itakubidi tena utafute familia yako tena wakusaidie kukurudisha nyumbani, kwa sababu kama ime expire you are there illegally, utakuwa deported. Ama saa zingine pia utahitaji kutafuta pesa ya chakula na pia utahitaji kutafuta pesa ya tiketi ya kurudi nyumbani. Sometimes inakuanga vizuri ukifuata the right procedure, ukifuata ofisi, wanakupeleka kwa ofisi zao, ukingoja kazi wanakutafutia. So like huyu mwanadada najua saa zingine hizi data zikiisha atafanya nini? Maybe atafika wakati hatalipwa. Hiyo ndio inaitwangwa modern slavery. Mtu anakununua direct, anaenda anakuweka kwa nyumba then anakuown. It's unacceptable. We need to teach one another na tuambiane ukweli. Mtu usiende na visit visa, usiende.